Tulipokuwa tunaabudu.
This is what I have seen.
Hivi ndivyo niliona
When I stepped on the altar,
nilipopanda kwa madhabahu.
the Lord brought the entire world before me.
Bwana aliniletea dunia nzima.
And after bringing the entire world,
Baada ya kuniletea dunia yote,
He took me to oceans,
akanipeleka baharini, maziwa,
lakes, rivers,
mito,
and then was able to see
nikaweza kuona
all over the world
kila mahali duniani.
the disaster and the judgment of God striking,
Nikaweza kuona maafa na hukumu ya Mungu ikifika,
water turning into bitter,
maji yakigeuka kuwa machungu,
very bitter,
makali sana,
tasteless.
yasiyokuwa na ladha,
To some extent, I see it being poisonous,
kwa kiwango kwamba inakuwa yenye sumu.
that whoever takes it
Yeyote ayanywae
falls sick.
anakuwa mgonjwa.
Then in one country of the white people,
Katika nchi moja ya wazungu,
I see a greatest and a serious tsunami coming to hit one of the white people's country.
katika nchi moja ya wazungu niliweza kuona tsunami mbaya ya
A serious tsunami striking that country.
tsunami kuu ikipata hiyo nchi.
I see people being carried away, their houses and everything being demolished.
Naona nyumba, watu na vitu vikisombwa na maji.
I can hear the sounds of people crying,
Naweza sikia sauti za watu zikilia,
"Help, help, help."
tusaidie, tusaidie.
But who can help
Lakini ni nani atasaidia?
from this destruction and judgment of the Lord?
Nani ataweza kuwasaidia kutoka kwa huo hukumu wa Mungu?
It is only God.
Ni Mungu pekee.
Let us repent.
Tutubu.
If not, there are a lot of things that are going to strike the entire world.
Tusipotubu, kuna mambo mengi yatapata dunia nzima.
This bitter water, even the bodies of water will try whatever they can do so that they can cleanse water, but it will not be possible.
Haya maji makali, mashirika yanayohusika na maji yatajaribu kurekebisha, lakini haitawezekana.
Then I see in some parts of countries,
Naona katika sehemu fulani katika nchi zingine,
some rivers, oceans, and lakes turning into bloodish.
bahari, ziwa na mito zitageuka kuwa damu,
It will turn into blood.
zitageuka na kuwa damu.
Some people will be walking ready to fetch water. When then they see blood everywhere, they will start running. I see them running.
Watu watakuwa wakitembea kwenda kuchota maji, wakifika huko wanapata